Daddy show me the way, I believe you God. Oh.
Okay.
Daddy show me the way, I trust you God. Oh. Daddy show me the way, I believe you God. Oh. Daddy show me the way.
Okay, inakuwaje mpenzi mtazamaji wa Drama TV? Mimi ni Tage Kevo TZ Mr Content is a super presenter. Behind the camera nipo na mwanangu ambaye namuita ni Gamani D6. E bana, leo kwenye exclusive interview on to the next one bana, nipo na Blessing Gospel. Au sio? Ndio hivyo sio?
Yeah, ndo kama hivyo yani.
Nafikiri kwamba nimeporomoka mzee wangu. Au sio? Ndio nipo nao kwa siku leo, tutakwenda kujua mengi sana kuhusiana nao, pia kupiga nao mastori, kujua safari yao ya injili, yani ya kimziki wa tuseme gospel ipoje na matarajio yao ipoje, na mpaka sasa hivi wameshaweza kufanya performance ngapi, kazi zao pia wamefikia kwenye percent ngapi ya kuweza kueneza injili ya Bwana kwenye kambi ya Nyarugusu, au sio bana? Neno ni ile ile, kama bado hujaweza kusubscribe channel tufanye kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of favorite update kwa channel yetu ya Drama TV Online. Inakuwaje?
Fresh ka.
Kwema kabisa.
Yeah.
Kati vipi?
Ndo tunawaka na Yeah.
Sio? Na kuna kama umeshine shine sana, hamna mtoko wapi leo?
Ah, si mbona kawaida hii wala hata sijashine yani.
Sio?
Yeah.
Mko tu normal.
Normal.
Naona uwezo ukaacha silaha.
Ah, hii ya maangamizi popote.
Hiyo ni kama mchungaji na Biblia.
Ndo maana yake.
Au sio? Eh bana, inakuwaje?
Safi bro.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Harakati.
Tunapambana, tuna Mungu.
Au sio?
Yes.
Mbona una vibe kidogo hivi, mood ya nini leo?
Ah, maisha mazuri.
Maisha mazuri.
Yeah.
Kumtumikia Bwana.
Kumtumikia Bwana kuna raha yake yani.
Au sio?
Yes.
Eh bana, labda kwa wale ambao waweze wakawafahamu, ambao kwa wale ambao inawezekana huenda ni the first time kuweza kuonekana kwenye screen za Drama TV Online, labda kwamba wawafahamu, mnaweza kuwaambia majina nini, wanaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa T Melody, ni mwimbaji wa Blessing Music.
Blessing Music.
Yes.
Au sio? Eh bana, nije kwa mwanangu hapa inakuwaje?
Yeah, mimi hapa naitwa John D.
John D.
Yeah.
Mwimbaji wa Blessing.
Blessing Music.
Au sio? Eh bana, nafikiri umeshaweza kuwajua, umeshajiintroduce, hivyo utakwenda kujua mengi sana kuhusiana na story yetu. Inaanza kama hivi. Eh bana, kwanza ningeanza kwanza na kumtafuta CEO kati ya John D pamoja na T Melody. Hivi CEO ni nani wa Blessing Music?
Ni mimi hapa.
Ni wewe hapa.
Yeah.
Bwana, mic ilikuja kwako. Ukanielekeza.
Yeah, hujakosea.
Hivi ni kazi gani ya CEO ambayo inapata ugumu sana katika kuandaa kazi ya crew ama mkiwa watu wawili hivi?
Na kwa upande wetu sisi hamna ugumu kwa sababu tuko mtu mbili. Haina ugumu sana. Lakini ingekuwa kama ni watu 10 7 hivi da ingekuwa kwa ugumu kidogo.
Sana.
Eh.
Uongozi ni mgumu.
Uongozi ni mgumu bla.
Sio? Okay, nije kwa John D, labda unajisikiaje kufanya kazi pamoja na CEO wako T Melody, ama unaona kuna urahisi gani wa kuweza kufanya kazi nyinyi wawili kuliko mtu tatu mtu nne?
Ah, ni jambo jema. Ni jambo jema cause hamnaga kazi ndogo, kila kazi ni kubwa. Changamoto ikijitokeza huwaga inajitokeza tu, haijalishi watu muwe wachache muwe wengi.
Kabisa.
Yeah.
Tuseme kiupande mwingine katika kazi ambazo mshaweza kuzifanya gospel, tuseme ndo Blessing Music ni moja kati ya gospel ambazo zimekuja ni upcoming, au sio? Hivi tuseme katika upcoming wenu, hivi ni changamoto gani ambazo mnazipitia kuweza kufanya kazi ama kuweza mnapoenda kwa watu afu mnakuta kama vile hamfahamiki, ama mnapata changamoto gani kueneza, tuseme changamoto ambazo mnazipata toka mkaanza hii kazi?
Ah, changamoto zipo nyingi tu. Changamoto zipo nyingi cause ni vile tu tunavumilia mioyoni yani.
Kabisa.
Yeah, tuvumilie.
Uvumilivu unatakiwa.
Ndio.
Na tuseme kipande mwingine ni ina muda gani toka ianze mpaka sasa?
Sasa hivi Blessing Music haina muda mrefu sana. Nafikiri hata mwezi hatujafunga ni tunapoanzia.
Hata mwezi bado.
Bado.
Lakini jina limeenda kama ilivyotakiwa.
Yeah, ni Mungu ndo ametaka iwe hivyo.
Au sio?
Yes.
Hivi unaweza ukaniambia kwa kuna haja gani ya kuweza kuongeza tuseme mwanakwaya wa kike?
Ah, huo mpango bado sasa hivi hatujapangilia hivyo yani.
Mpango Na tuseme ikitokea inaweza ikawezekana, ama ni kitu ambacho mliona mfanye kwanza ni mkiwa nyinyi wawili kazi itaenda vizuri?
bado. Yeah, ndio maana tuko wawili, tuliona sisi wawili tunaweza kufanya kazi na kazi ikaenda.
Yes, kwa sababu mwanamke si unajua wanawake huwaga wanabanabana sana.
Okay.
Yeah.
Hivi mlikosa jina gani la kuweza kuibandika hapo mpaka muite Blessing Music?
Cause Blessing Music ni mziki wa baraka kwa Kiswahili. Ukisikia lazima ubarikiwe, ndo kazi ya Mungu yani.
Uhakika.
Yeah.
Kwa sasa hivi mna kazi ngapi?
Ambazo ziko kabatini tatu na moja ndio hii hapa imetoka.
Toka.
Yeah.
Au sio? Kwa wale ambao hawajaweza kuisikia hivi, mnaweza mkanipa dakika moja tu tuipoteze ili muweze kunifanyia.
Usijali.
Au sio? Upo tayari?
Haina noma.
Ya kwanza ni ya nani mwanangu?
Yes, ya kwanza ni ya T Melody.
T Melody.
Yes.
Bana basi ningeomba gitari start. Bana miache kwanza nisogee nyuma kidogo. Afu Mnyamwezi sogea kidogo hapa hivi. Ya, yani hapo gitari pige, alafu huku mwanangu ndo kidogo unakuja kuvuta vuta sauti. Start mwanangu.
Ayawe ya Melody.
Nifariji, nifariji ya.
Daddy, naona usiku kama mchana, imeshazoea kupambana, mikidume na pambana. Yeah. Ay, yeah. Daddy, naona usiku kama mchana, minishishazoea kupambana, mikidume na pambana.
Sijali maneno wale sitishwala, ila kona minasema ni vilini yatakwisha.
Chuki na ziki na vitisho, oh, yeah. Waliniona mina mikosi, Baba na mimi unibariki, hawakusamini kilicho, yeah, ndani yangu. Njana mimi nitoboe, nisibaki chini Bwana uniokoe, maisha magumu Bwana unione. Natumaini na mimi kesho na mimi nitashaini, kwenye shida we fariji, fariji sagodi. Daddy show me the way, I believe you God, oh.
Okay.
Daddy show me the way, I trust you God, oh. Daddy show me the way, I believe you God, oh. Daddy show me the way, I trust you God, oh.
Okay. E bana, hiyo hapo ndo Blessing Music. E bana, umeweza kusikia. E bana, unaambiwa kwamba kwenye kambi ya Nyarugusu kuna vipaji vingi na vipaji vyenyewe ndio hivi hapa ambao tunavitafuta ama ambao tunavipitia, au sio bana? Hivi title la ngoma lipoje?
In the show me the way.
Show me the way.
Yes.
Nioneshe njia.
Nioneshe njia.
Akuoneshe njia kwenda wapi? Kwenda wapi?
Njia ya kufikia mafanikio yako.
Mafanikio.
Yeah.
Mnaamini katika kufanya kazi yenu hapa mafanikio hakika.
Mungu akionyesha njia.
Kabisa.
Yeah.
Hivi matumaini yenu yapoje katika kazi yenu ama matumaini yenu ni mpaka kufika wapi?
Ulimwenguni pote, yani duniani kote yani.
Kabisa.
Yes, watusikie.
Za Injili.
Yes.
Hivi inawapa ugumu gani kuweza kufanya collaboration na wana gospel wenzenu?
Mfumo wa uimbaji ambao tunakuja nao kidogo unawapatia ugumu kwa sababu gani? Tumekuja kitofauti sana ukisikiliza. Sisi tunapiga kama ki afro afro fulani hivi. Yeah, kwa wengine mambo kama hayo hayawezi kabisa, hawajui. Kwa hiyo wakitusikia wakihitaji kufanya kazi na sisi wanakuwa wanajiuliza tutaweza kweli? Yes, kama hivyo.
Hivi kazi yenu toka itoke kwa sasa hivi na muda gani? Na kama siku ngapi toka iachiwe?
I think kama ina si siku mbili, si siku tatu hivi.
Kama hivyo.
Kama yani Haijafika.
hata wiki. Kazi yenu imetoka, pia kazi ya mwanetu ambaye anamuita Fisto wa Chumba nayo pia imeweza kutoka ambaye inaitwa Ombe. Hivi mnaona kuna ugumu gani wenyewe kupita kwenye hiyo njia ambayo mwanetu ameweza kuitengeneza hapo?
Yeah, unajua kila jambo likitokea ni Mungu ameruhusu kwanza liwe hivyo. Sisi tumeposti na sisi ndio tulianza kuposti na yeye pia akaposti. Kwa hiyo tupo kwenye kazi. Au tuseme tupo kwenye mapambano. Maana kazi yote ile lazima tufanye mashindano kidogo ya kushindana. Yeah, ili kufika malengo. Kwa hiyo ametoa na sisi tumetoa.
Hivi ni mtu ambaye huwaga mnawasiliana naye mara kwa mara hivi?
Yeah, mwanetu.
Mwanenu.
Yeah.
Hivi la tuseme kiupande mwingine, mnaona hapa alipoweza kujenga njia, mnaweza mkapapita kweli?
Of course tunatoboa hata kirahisi sana, wala hata sio kigumu.
Tegemee shirikisho la ngoma yote ile.
Inaweza ikawepo.
Inaweza ikawepo.
Yeah.
Au sio?
Ndio maana yake.
Tuseme kitu kingine kuhusiana na wana gospel ambao wapo kwetu kama Nyarugusu. Unajua inasemekana sana kwamba utakuta unafanya gospel afu mle unatuchanganyia mapiano. Unasikia gospel lakini ya mapiano. Hivi hicho kitu kwenu kina sense vipi yani?
Mimi tangu mwanzo nilisema kwamba sasa hivi watu tunaenda na nyakati. Yeah, tunaenda na nyakati, tutakalia na nyimbo zile za zamani, no. Lazima tuende na mambo ya kisasa. Yes, kama hivyo.
Kwa maana hata na wewe unaweza ukaandaa gospel music lakini ikapigwa mapiano ndani yake.
Hata singeli tunaweza blaza.
Unaweza.
Tunaenda kisasa.
Au sio? Blessing Gospel, Blessing Music wanakuambia kwamba wanaenda na mziki wa kisasa. Ina maana kama wimbo wao utawaruhusu kufanya singeli ambao ni ya injili watafanya, kama watafanya mapiano pia watafanya, au sio? Kwa hiyo tuitegemee ama ni kitu ambacho hakijawekwa kwenye mpango?
Of course kama mtu ukifanya singeli si unafikisha ujumbe wale wanaoimba singeli, eh. Ndio maana yake. Cause ukifanya muziki kwaya utafikia wale wa kwaya.
Hakika.
Yeah.
T Melody, hivi una neno gani la mwisho la kuambia mashabiki zako na mashabiki wa Drama TV today?
Bwana, mashabiki wa Drama TV tuko mbele zenu kuja kuomba support. Sisi ni Blessing Music. Tuna vitu vikubwa sana ambavyo tumewaandalia. Tunahitaji sana mtuwekee sikio kwa sababu tunazo ujumbe ambazo zimejaa baraka ndani yake. Ya mkitusikiliza, I say mtapata kitu yani. Yes. Bila kusahau kutufuatilia kwenye akaunti zetu za Blessing Music pande zote yani kama hivyo yani.
Hakika.
Yeah.
Huyo hapo ndo T Melody. Oya brother John D. Na wewe neno gani la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Drama TV today?
Yeah, hamna kazi bila watu. Hamna kazi bila watu cause tunahitaji support. Yeah, support, endelee kusupport, kutufuatilia kwenye channel zetu. Cause ni jambo jema zaidi. Yeah. Yeah.
Hakika huyo hapo ni John D. Mimi ni Tage Kevo, is the Mr. Content, is a super presenter. Bianze kama ni mwanangu ambaye namuita ni Gamani D6, au sio? Na shout out kwa kwamba unaweza kutufuatilia everyday kupitia channel yetu ya Drama TV Online, na pia fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of favorite update kwa channel yetu ya Drama TV Online. Mimi ni Tage Kevo, Bianze kamera ni Nigamani. Tukutane for next time for the next content. Ciao.